Katika kilele cha shamra shamra ya kutimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, katibu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Wete ndugu Thani Salum Said amesema utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2025 imefanikiwa kwa hatua kubwa dhidi ya kuwaletea wananchi maendeleo ya kiuchumi. Akitaja baadhi ya mafanikio ambayo yamefikiwa, katibu huyo amesema kuwa ujenzi wa hospitali, miundombinu ya barabara pamoja na kuimarisha sekta ya usafiri tayari imefikiwa kwa kiwango kikubwa, hali ambayo imekuwa kivutio na kujenga hisia nzuri kwa wananchi wa Zanzibar. Hayo yamejiri katika ghafla ya uzinduzi wa upachikaji wa bendera huko katika tawi la CCM Utaani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kipindi kifupi rais wetu amefanikisha mambo mengi: kujenga mahospitali, kujenga mabarabara, miundombinu, kuimarisha sekta ya usafiri. Tulikuwa na matatizo ya usafiri kwenda Tanga, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kafanikisha kwa kipindi kifupi. Sasa hivi safari za Tanga zimerudi kama kawaida.
Katika hatua nyingine, katibu huyo amewashukuru na kuwapongeza kwa dhati wananchi wa jimbo la Wete kwa kujitokeza kwa wingi katika uandikishwaji wa daftari la wapiga kura, huku akiwataka wananchi hao kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ili kukipatia ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Napongeza matawi yangu mawili ya CCM kwa kufanikisha vizuri katika uandishi wa daftari. Kwa kweli nawapongeza kwa kujitokeza kwa wingi vijana wapya katika uandishi wa daftari. Kwa niaba ya jimbo langu la Wete na matawi yote, kwa kweli tunawapongeza sana, na huu ni mwanzo tu, lakini zaidi tutakamilisha kipindi cha mwisho cha uandishi wa daftari. Kwa kweli sisi hatuna wasiwasi na tunategemea mara hii ubunge, uwakilishi tunachukua wenyewe CCM. Hatutofanya tena kosa tulilolifanya la kuachia ubunge ukenda kwa upinzani.
Mwenyekiti wa CCM tawi la Utaani ndugu Khalifa Shaib Kaimu ametoa wito na kuwataka vijana kujiunga na vyuo vya mafunzo ya amali, kuongeza elimu pamoja na kujifunza ujasiriamali ili waweze kujikwamua na hali duni ya kimaisha. Hata hivyo, mwenyekiti huyo ameishukuru serikali ya mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kazi kubwa inayoendelea kufanywa katika mkoa huo.
Mfano kwa ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba katuteulia RC Salama Mbaruk, RC wa pekee, RC mchapakazi. Tukisoma historia ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, ushawahi kutawaliwa na wakuu wa mikoa wanaume, lakini mkoa ulikuwa ni mbovu. Mkoa umekuja kuundwa kuwa mzima baada ya kuteuliwa Salama Mbaruk. Salama Mbaruk, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, bomba si bomba? Makofi matatu kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mungu amjalie RC wetu, ampe afya njema na baraka tele, na wale wote mafisadi wenye majungu na RC wetu, Mungu awalani kama walivyolaniwa waliopita kabla yetu. Sisi oye!
Kwa upande wake, katibu wa CCM tawi la Jadida ndugu Mariam Sharif Kombo naye ameyasema haya.
Kupachika bendera hii ni pamoja na kuimarisha chama, kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi kwa mazuri yote anayotufanyia, ikiwemo pamoja kutupa elimu bure, matibabu bure, kufungua vituo vya TEHAMA, vijana tunajifundisha kompyuta bure, barabara ziko safi, mahospitali, maji safi na salama. Tunamshukuru sana rais wetu.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka RADA Online TV.